Na Asheri Chilewa. Na sasa tuelekee huko mkoani Tabora. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tabora wameipongeza serikali kwa kuboresha miundombinu ya barabara na kuwezesha mkoa wao kufikika kwa urahisi tofauti na hali ilivyokuwa katika miaka ya nyuma, na kuiomba serikali na wadau wengine kujitokeza kuhamasisha uwekezaji mkoani humo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Tabora.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, barabara kutoka wilayani Nzega kuelekea mjini Tabora ilikuwa na adha kubwa kwa wananchi wa mkoa huo, jambo lililofanya wananchi kulalamikia na kujiona kama wako kisiwani, kama tunavyoweza kujikumbusha japo kwa uchache.
Watu vile vile tunashindwa kufanya biashara kutokana na kucheleweshewa mizigo.
Unaweza ukatoka Ndala kuja Tabora hapo ukatumia siku 3 kwa sababu barabara haifanyi kazi, barabara gari zinakwama Isikizia huko.
Kwa maana nyingine basi Tabora tunakuwa tuko kisiwani.
Lakini miaka 5 baadaye serikali ikasikia kilio cha wananchi wa mkoa huo na kuamua kutengeneza barabara hizo, ikiwemo ile ya kutoka wilayani Nzega hadi mjini Tabora yenye urefu wa kilomita 115 na ile ya kutoka Tabora hadi kuelekea wilayani Urambo yenye urefu wa kilomita 91. Na hivi sasa wananchi ni furaha isiyo na kifani baada ya kutengenezwa kwa barabara hizo.
Tunafurahi sana kupata barabara ya lami, inatusaidia kusafiri kwa wepesi, watu tunasafiri kwa wakati mzuri kiasi kwamba watu tunafurahia sana. Hivyo tunaomba wawekezaji wafike katika maeneo haya kuwekeza. Tuna barabara ya lami na umeme.
Usafiri umerahisishwa kutoka Urambo kwenda Tabora. Nauli yake zamani ilikuwa kubwa kama shilingi 7,000 hivi, siku hizi ni kama shilingi 4,000 hivi.
Licha ya maeneo mengine ya barabara bado yanaendelea kujengwa, lakini wananchi wanatakiwa kuamini kuwa barabara hizo ni bora kabisa.
Barabara zetu ziko katika hali nzuri, kazi inaendelea vizuri, utekelezaji wake ni mzuri, tumeridhika na tunaomba kwamba sasa watu wa nje na wa ndani ya Tanzania, wawekezaji, karibuni Tabora, mje mwekeze.
Damian Ndabalinze ni meneja wa wakala wa barabara hapa mkoani Tabora. Yeye anasema kuwa kufikia mwaka 2020 Tabora yote itakuwa imefunguka.
Kwa ujumla tunatarajia Tabora mpaka 2020 hizi barabara zilizobaki, barabara kuu zitakuwa zote zimejengwa kwa lami, na sehemu nyingine ambayo labda mpita ya Urambo Kaliua na yenyewe imeshatangazwa tena.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Tabora.